Poa mzima?
Mzima niambie.
Mbona onekani siku hizi?
Mimi nipo, sema si unajua harakati yani.
Basi mimi nakuangalia kila siku sikuoni rafiki yangu.
Ah bwana, tutaongea baadaye. Unajua mimi kuna sehemu naenda. Kwa hiyo nikirudi njoo nyumbani pale.
Sasa hiyo baadaye kila siku baadaye hivyo vipi sasa ile jibu langu kila siku nakwambia. Kwa sasa hivi nitakwambia.
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Tatizo wewe moja, yani wewe sio mwelewa. Nimekwambia mimi kuna sehemu naenda. Then nikirudi njoo nyumbani pale.
Kwa hiyo saa ngapi?
Kwenye mida ya saa 12 hivi wewe njoo.
Sio nije tena pale sikukute.
Wewe njoo. Mimi si ndo nimekuahidi.
Eh.
Wewe njoo. Ngoja mimi niwahi.
Baridi mimi baadaye nakuja.
Fresh. Poa basi baadaye.
Ah, poa poa.
Poa.
Unanipenda mi, unanitaka pia, unaniamini. Ah, Nuru wake mambo mzima kwema.
Poa vipi? Ndo kwanza leo nakuona umependeza. Haya, niambie unaenda wapi?
Unajua vitu vya kupendeza kwa msimu huu wa sikukuu, kupendeza ni vitu vya kawaida. Unaweza ukakutana na demu mkali mwenye gari yake ukawa Mario.
Haya, nipe mpya.
Mpya sina mpya Nuru, mimi nina za zamani zile zile. Ehe, my heart of government, wazungu wanasema serikali ya moyo wangu. Na wewe ndio rais, unatakiwa uiongoze hii serikali ipate kupata mafanikio katika nchi hii yetu ya moyo wangu. Nuru, mimi nakupenda sana.
Hivyo kweli mimi unanipenda hivi?
Unanitaka pia. Twende unaniamini.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Sehemu naenda. Sasa nilikuwa naomba baadaye uje ili nikupe jibu lako. Maana nikisema nisimame hapa na huko napoenda wananisubiri mimi.
Unajua hamna shida, ili mradi mtu unapojua una target ya kitu fulani na kitu ni lazima ombi ni zuri, inabidi utulie.
Ila unaweza kuhudumia. Sio unakwenda kitu vizuri na kuhudumia wewe.
Mimi nipo vizuri kwa huduma. Wale kuku wa nyumbani masaa 24 wanakula pumba.
Basi poa, tutaonana baadaye, uje nyumbani kwenye saa 12.
Mimi saa 9 nipo hapo.
Basi poa, baadaye.
Ah, poa.
Poa.
Wacha we. Kushoto kulia.
Una vituko eh.
Jeshi. Ah, hey.
Poa, yani nimetoka kule, yani mawazo yangu sijui unajua nani.
Yaani mimi nilipokuona tu moyo wangu umeenda mbio ghafla.
Unajua leo uko tofauti.
Kwa nini?
Tatizo siku zote nikikuonana nawe lazima nikute umevaa pensi.
Yeah.
Vipensi vyako vya mara
Ah, mimi si unajua mtu akubadilika badilika tena Nuru.
lakini leo umependeza.
Ah, asante sana. Nuru, hebu tuache wote. Unajua mimi moyo wangu unajua unateseka kwa ajili yako.
Sawa, lakini tatizo nyinyi wanaume sasa hivi hata muamini.
Yaani sikufichi. Katika wanaume wote, katika mwanaume mwaminifu mimi peke yangu niliobakia.
Mimi nitaamini vipi?
Wewe nipe tu moyo wako afu uone.
Na alafu kama juzi nimepita pale kwa kina Mashura pale nimesikia habari zako. Sijui kuna kidemu gani unapita pitaga nacho sana. Sasa leo mimi leo nikukabidhi moyo wangu wewe.
Alokuambia nani jamani? Mimi mtau, mimi umeona mtau wote.
What?
Mimi sina deni. Yaani mimi nipo alone. Yaani mimi nakupenda wewe peke yako. Na leo hapa nimekuona nadhani jibu langu nitapata.
Sio kwa sasa hivi.
Unajua kwamba unanitesa.
Wewe mwenyewe unanitesa vile vile. Sasa sikiza nikwambie. Mimi kuna sehemu naenda hapa, mama mdogo anipigia simu nikachukua mzigo wake. Saa 12 njoo nyumbani nitakupa jibu lako.
Saa 12 ya jioni.
Yaani naenda yaani kunaenda sasa sielewi.
Jioni.
Saa 12 njoo nyumbani.
Usiniongopee bwana. Mwenzako je nateseka uje kwa ajili yako.
Sikuongopei kweli. Usijali Mpemba.
Haya jamani Nuru.
Poa, baadaye.
Haya.
Ah, mtoto mwenyewe. Naona mambo ya usafi.
Ni karibu.
Cheleweshi. Nimekwambia saa 9 nakuja saa 9 kweli. Sina mambo ya Kiswahili mimi.
Wewe uko fasta.
Lazima niwe faster.
Haya, karibu. Mimi na kazi na kuna kazi namalizia hapa. Unaona?
Upo mwenyewe nini?
Tunajua wengine wa ndugu zangu wameenda kazini, mwenyewe tena mama nyumbani hapa.
Odi. Odi.
Hamna mtu bwana huko.
Najua masiala unanirushia. Kwa tunafanyaje rafiki yangu?
Na imani unanipenda kweli.
Sana.
Sasa sikiza nikwambia, naomba nisaidie kung'oa majani.
Hamna shida, mimi nang'oa, kwani kuna tatizo?
Sawa, lakini sio hapa upande wa kule, hapa mimi nitamalizia mwenyewe.
Anyway.
Okay. Poa, karibu. Nafanya usafi, unajua mama ametoka, niko mwenyewe hapa.
Ah, si unajua tena si hadi zetu za kizungu.
Kweli hata mimi naona.
Yes.
Karibu.
Ah, asante, nadhani jibu langu leo nitapata kwa ufasaha.
Ni kweli, lakini kwa sharti moja.
Lipi tena jamani? Mimi nipo tayari kwa sharti lolote lile.
Nilikuwa naomba unisaidie kung'oa majani.
Kwa hilo tu mtoto mzuri kama wewe. Pasta tu wapi hapa ningoe nimalize tu. Yale kule.
Kitakapo kila kitu kitakuwa tayari.
Basi sawa.
Haya, nakutegemea.
Haya bwana. Sio kwa mtoto mzuri kama wewe. Ah, mimi nang'oa faster tu. Ngoja nianze na hapa.
Haya, sawa.
Ah, Nuru.
Mambo.
Poa mzima.
Karibu.
Upo?
Na wewe tena umewahi?
Nimekuja.
Niambie.
Kama kawaida.
Nakuona Niambie.
Sisi ndo watu tunapita na ahadi zenu.
Niambie kama umenipigia.
Sio tunakuja baadaye, oh mbona hujaja? Nimekuja.
Hamna bwana.
Niambie unataka useme nini tena na leo?
Sina cha kusema. Mimi najua na imani unanipenda.
Sana.
Ila nilikuwa naomba unisaidie kwa majani.
Majani? Majani tu, hamna kingine.
Hamna kingine
Ni mwe wapi?
Umenielewa? Hapo namalizia mwingine tena.
Au mwe hapo kwenye mengi mengi.
Mwacha hapa.
Vipi vijana wako?
Hamna shida, sijali. Tuko pamoja nao hao.
Ah, tuko pamoja nao. Shem vipi?
Poa, kama kawaida.
Kama kawa Shem. Niambie Shem.
Ah, mimi shemeji yako kweli.
Mambo yanaenda lakini.
Kama kawaida. Vipi Nuru?
Sasa poa.
Sasa ndo wakati wetu ule.
Naombeni mnisikilize kwa umakini. Na tena mnisikilize mwenyewe.
Mimi tulia
Yaani hapo najazia, mtusikilize kwa makini.
Sisi wote au vipi?
kwanza, hebu tulia, tulia.
Mimi sijaelewa.
Nyinyi wote nyinyi mtusikilize kwa makini. Mfate maneno yanaelezwa. Sema mama mtu.
Hamna cha mama mtu wala nini hapa.
Mama mtu
Nisikize niwaambie. Kwanza nashukuru kwa kunisaidia kung'oa majani yangu, maana nilikuwa nafikiria nitampata wapi mtu wa kunisaidia kung'oa majani. Naweza nikaenda. Kwanza hamna hata mmoja ambaye nilompenda aliongia katika moyo wangu. Kwa asanteni sana, mnaweza mkaenda
mpaka mimi.
Eh?
wote.
Kwani na nyinyi yule mlimtongoza?
Bwana yule ulimtongoza? Na sura yako mbovu yule ulimtongoza?
Sikilizeni wanangu, sikilizeni. Mimi nimekuja hapa saa 11, nimekata majani madogo. Wewe umekuja hapa toka saa 8, umeanza kule, wewe umekuja hapa toka saa 7. Kwa hiyo nyinyi wanangu, nyinyi yani nyinyi maforena. Yaani nyinyi washamba.
Wewe tulia, wewe mkata maji.
Anataka demu akatishe majani toka kule mpaka huku.
Wewe mkata majani sikia, wewe ndio mkata majani. Kwamba hapo liingilie.
Mimi nimekuja hapa saa 11, nyinyi mmekuja hapa toka saa 9.
Si ndio ulipewa kikazi, ulikuja kikazi.
Ngoja kwanza polisi. Wewe mzee kijana.
Bibi.
Mesha.